Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto umeona embe katika mazingira yale ya njozi. Hii huwa ni ishara kubwa kabisa ya usalama ya kwamba utakwenda kuvuka kipindi ambacho kinaweza kikawa kimeambatana na matatizo ama changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi vipo vinatokea katika maisha yako, vinaweza vikawa vinaashiria ni changamoto, kukwama kwa namna moja ama nyingine. Basi ni wakati ambao kimsingi utapita, ni wa muda mfupi na utakwenda kuvuka katika hali ya usalama. Kwa hiyo usio na wasiwasi, bali inachotakiwa endelea kumwomba Mungu ama mtangulize Mungu katika kile kitu ambacho unakifanya ili uweze kupita na kupiga hatua mpya katika mambo ambayo kimsingi pengine unazidi kuyafanya, au uweze kuvuka salama katika vitu vingine ambavyo kimsingi vinakuja. Hata kama kuna ishara ambazo zinatokea kwamba kuna vitu vinakuzuia wewe kuweza kusogea mbele ama kuendelea mbele zaidi, basi usikate tamaa, endelea kumuomba Mungu. Lakini pia kama kuna changamoto ambazo unaona ziko ndani ya uwezo wako, unaweza kuzikabili, unaweza kuzitatua, basi ni wakati na saa sahihi kabisa ya wewe kuhakikisha unasimama katika hali ya kutatua hizo changamoto, lakini pia katika hali ya kuhakikisha unamalizana nazo ili upate uhuru binafsi huko unakoendelea, pasiwe na kukwama kwa namna moja ama nyingine, ili uendelee mbele zaidi pasipo kuwepo kwa kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe ukwame ama uzuilike kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba mtu ambaye unatarajia anaweza akakupa msaada ama atakusaidia kwa namna moja ama nyingine, utakuwa umempata ama tunasema utaweza kumpata katika kipindi hichi, na atakuwezesha wewe kukusaidia katika hali ya kuvuka ama kusogea katika mazingira yale ya ushindi wako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine utapata mtu ambaye atakusaidia. Inaweza ikawa ni kimawazo, inaweza ikawa ni kiushauri, inaweza ikawa ni kwa kujitolea nguvu zake katika hali ya kufanikisha kile kitu ambacho kimsingi unatarajia kuweza kukifanya ama unatamani kuweza kukifikia. Kwa hiyo utapata mtu ambaye anaweza akakusaidia kulingana na jinsi ambavyo wewe unatarajia. Kwa hiyo ni wakati ambao unaweza ukausogelea ushindi wako katika mazingira ya namna fulani pindi ambapo mtu huyu anakuwa amejitokeza katika mazingira yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa ushindani ama vita ambayo inaweza ikawa inaendelea kati yako wewe na mtu mwingine. Hii ina maana ya kwamba unaweza ukawa na pambano ambalo linaweza likawa ni kwa njia ya maneno, inaweza ikawa ni vita ama mgogoro binafsi na vitu kama hivyo vinavyokuwa vinaendelea kati yenu wenyewe wawili ama zaidi ya mtu mmoja. Ni kwamba usihofie vita hiyo ambayo kimsingi ipo katika mazingira yako, bali inachotakiwa ni wewe kutojiingiza sana katika hiyo vita. Wao kama wameanzisha vita dhidi yako, au kama wameshaanza kuleta majaribu dhidi yako, ama wameanza kuibua vikwazo na changamoto dhidi yako, haitakiwi uwe ni mtu wa kujiingiza huko, bali inachotakiwa ni wewe kuweza kutulia, kufanya mambo yako ambayo yanakuwa ni ya msingi zaidi ama ya muhimu katika mfumo wa maisha yako, ili uweze kuwa huru katika hali ya kutimiza malengo yako mengine ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia wakiona wewe haupambani ama haujiingizi huko, basi wataweza kutulia na watakaa kimya. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umeshinda vita hiyo kwa njia ya namna hiyo. Lakini pia ambatana na ishara ya kuwa mpweke. Haijalishi ya kwamba utakuwa mpweke katika hali gani, haijalishi ya kwamba utaweza kuwa mpweke katika mazingira ya kimahusiano, ama utakuwa mpweke labda marafiki watajitenga na wewe, ama utakuwa mpweke labda familia itakaa mbali na wewe, bali inatakiwa kipindi hichi uweze kukitumia vizuri katika hali ya kujiimarisha. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo kimsingi linaweza ikawa ni kazi labda, ama huduma fulani ambayo unaifanya, ama kitu fulani ambacho unakifanya katika mfumo wa maisha yako, basi ni wakati wa kuhakikisha unakipigania ama unakifanyia kazi, kwa sababu uko peke yako, na ukiwa peke yako inamaanisha kwamba usumbufu mwingine hautokuwepo, mazingira mengine ambayo kimsingi yanaweza yakawa labda ni sababu ya wewe kuweza kukwama kwa namna moja ama nyingine yanaweza asiwepo. Kwa hiyo ni wakati ambao inatakiwa uweze kujiboresha. Hakikisha unafanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya msingi kwenye maisha yako, kwa nia na lengo la kuweza kujiendeleza ama kusimama zaidi, ili unapokuja kurudi katika mazingira yale ya kuchanganyikana labda na watu wengine ama kuandaa mazingira mengine ya kuwa na mtu mwingine, basi usiweze kupitia changamoto ambazo kimsingi ulizipitia hapo awali. Kwa hiyo ni wakati ambao kimsingi unaweza ukajifunza mambo mengi, lakini pia Mungu anaweza akasemezana na wewe kwa kipindi hichi ambacho unakuwa uko mpweke ama uko peke yako. Lakini licha ya hivyo, bado wewe ni mshindi katika mazingira tofauti ambayo kimsingi yanaweza yakawa yamejitokeza katika mfumo wa maisha yako. Bado utaibuka kidedea, bado utakuwa ni mshindi. Kwa hiyo inatakiwa usikate tamaa, amini katika Mungu, lakini pia fanya vitu ambavyo msingi vinakuwa vya kumpendeza Mungu, ama tunasema vitu vile ambavyo vinakuwa ni vya muhimu katika mfumo wa maisha yako, na wewe utaweza kuyaona matokeo makubwa sana katika mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa, Yaani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.